Mkurugenzi wa Habari, Sheria na Masoko TFF, viongozi na wafanyakazi wenzangu wa benki NBC, wadau, marafiki wa mpira wa miguu Tanzania, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote namshukuru Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutupatia kibali cha sisi kukutana hapa leo. Nawashukuru pia wageni wetu wote kwa kuungana nasi leo tunapoendelea kuongeza tija kwenye mchezo wetu pendwa wa mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Nawakaribisha sana benki NBC. Ndugu wageni waalikwa, tunakumbuka mwaka 2021 benki ya NBC tulifanya maamuzi ya kuwekeza katika soka la nyumbani na kuwa wadhamini wakuu wa ligi ya soka Tanzania bara na kupata haki ya kuipa jina, yani kwa maana title sponsorship, yani NBC Premier League. NBC Premier League. Sisi benki NBC tunajivunia sana kwa maamuzi hayo, kwani kupitia uwekezaji huo tumeshuhudia mafanikio makubwa kwetu kama taasisi, washirika wetu, lakini pamoja na wadau na taifa zima kwa ujumla. Sehemu ya mafanikio ya udhamini wetu ni pamoja na ongezeko la ajira zaidi ya 7,000 zinazopatikana kupitia soka, kuongeza thamani katika mnyororo wa uchumi, ukuaji wa chapa kwa maana ya brand ya benki yetu ya NBC, pamoja na kuchangia pato la taifa kwa njia mbalimbali ikiwemo utalii tunaopata wapenzi wa soka toka nje, na bila kusahau kuwa sehemu ya kufanikisha ligi yetu ya Tanzania kuwa miongoni mwa ligi bora kabisa barani Afrika. Ndugu wageni waalikwa, tunakumbuka tena mnamo tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka huu, kwa mara nyingine tena Tanzania ilishuhudia utiaji wa saini wa mkataba wa bilioni 32.6 ikiwa ni makubaliano mapya ya miaka 5 ya udhamini wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii ni kutokana na mafanikio yaliyotokana na makubaliano ya awali kama nilivyoyataja hapo mwanzo. Lakini udhamini huu wa sasa umekuja na vipengele vifuatavyo. Kipengele cha kwanza ni kuongeza mkataba wa NBC Premier League kwa kipindi cha miaka 5. Watakuwa wadhamini kwa kipindi cha miaka 5 tena wa NBC Premier League. Kuanzia msimu wa mwaka 2023 na 24 mpaka msimu wa mwaka 2027 na 28. Kipengele kingine kilichoongezeka ni udhamini wa ligi daraja la kwanza Championship. Kwa nafasi ya kipekee kabisa NBC tumeangazia kwenye kukuza vipaji vya wachezaji wetu nyota wa baadaye, na hivyo basi udhamini wetu umehusisha ligi ya vijana au Club Youth League ambao ni rasmi itatambulika kama NBC Youth League. Kwa maana hicho ni kipengele cha tatu ambacho kimeongezeka kwenye makubaliano. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, leo hii tuko hapa kutimiza sehemu ya jukumu letu la kimkataba na udhamini kuzindua chapa mpya ya ligi ya daraja la kwanza Championships na kuipa jina la NBC Championship League, NBC Championship kifupi, kama sehemu ya uzinduzi mashindano haya ya soka yanayotarajiwa kuanza hivi karibuni. Kwa hiyo kazi kubwa sisi hapa leo ni kuzindua hiyo chapa itakayokuwa inatumika kwa mdhamini, kwa maana kwamba NBC kwenye hii ligi ya Championship. Ndugu wageni waalikwa, kipekee kabisa ni washukuru shirikisho la soka nchini Tanzania Football Federation TFF pamoja na bodi ya ligi kwa kuendelea kuonesha imani kwa benki ya NBC kama mshirika namba 1 wa maendeleo ya soka nchini. Mwisho, nashukuru wanahabari kwa kuendelea kuhabarisha umma kuhusu maboresho yanayofanyika kwenye maendeleo ya michezo nchini, hasa mpira wa miguu. Nawashukuruni sana na karibu sana NBC. NBC. NBC.
Mitano tena NBC.
Mitano tena.
Bila kuchukua tena muda wenu mwingi, tunaye partner wetu mwingine ambaye yuko hapa ambaye ni Director of Legal Media and Marketing kutoka TFF, Mheshimiwa Boniface Wambura. Kwa hiyo karibu sana Mheshimiwa Boniface Wambura kwa ajili ya remark yako. Asante sana. Wakati anakuja NBC. Tena mitano tena. Asante sana, karibu sana Mheshimiwa Boniface Wambura. Asante, karibu.
Habari ya asubuhi. Kwa niaba ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, ninayo furaha kusimama mbele yenu kwenye hafla hii kuhusiana na ligi ya NBC ya Championship. Lakini kwanza nitambue uwepo wa mkurugenzi wa Retail Banking Bwana Elibariki Masuke, lakini vile vile maofisa wengine wa benki ya NBC ambao tunao hapa pamoja na maofisa wengine kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania pamoja na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania ambao ndio waendeshaji wa ligi zetu. TFF tumefarijika sana kwenye ushirikiano pamoja na uwekezaji wa NBC ambao unafanyika kwenye mpira wetu wa miguu. Na hii ni wazi kwamba unakwenda kuboresha mpira wa miguu. Tulianza na ligi kuu ya NBC, lakini kama alivyosema mkurugenzi hapo, mwezi uliopita Tanga tulifanya extension ya contract na tunakwenda mpaka mwaka 2028, na hiyo extension maana yake inaingiza ligi kuu yenyewe ambayo vile vile kunakuwa na ligi ya NBC Championship, lakini tutakuwa kuna NBC Youth League, ile ligi ya under 20, ligi kuu ya under 20. Kwa hiyo sisi tumefarijika na tuseme tu ni mara ya kwanza kwamba TFF tumekuwa na sponsor ambaye anaweza akachukua brandi tatu kwa wakati mmoja. Haya kwetu ni mafanikio, lakini ni mafanikio kwa wadau wa mpira wa miguu wa Tanzania. Jambo la pili ni kwamba sisi tunawahakikishia NBC kwamba imani ambayo wameonyesha kwetu, sisi tuko nao kuhakikisha kwamba tunaendesha mpira wa miguu kwa weledi, lakini vile vile kuhakikisha kwamba zile haki ambazo tumewapa NBC au tumewauzia NBC tutazilinda kwa mujibu wa mikataba ambayo tumesaini. Kwa nini tunasisitiza hilo? Ni kwamba tunao wajibu wa kutafuta wawekezaji wengi zaidi kwenye mpira wa miguu. Lakini jambo la tatu ni kwamba wapo wanaoshuhudia kwamba juzi na jana tulikuwa tuna semina kwa ajili ya maofisa habari wa klabu za ligi kuu ya NBC na ligi ya Championship ya NBC. Lengo ni kupitishana katika uendeshaji, kwamba klabu zinao wajibu wa kujua nafasi ya wadhamini ndani ya mashindano ambayo wanacheza. Tunajua kwamba wao ndio wanatengeneza timu, lakini wao ndio wanamiliki wachezaji. Kwa hiyo wanajishirikisha na ligi kutokana na kwamba wao ni timu na wanamiliki wachezaji. Kwa hiyo tunatarajia this time around ushindani kwenye ligi ya Championship ya NBC utakuwa kubwa zaidi kwa sababu uwezeshaji huu ambao umeletwa kwenye ligi. Lakini vile vile kuhakikisha kwamba huo ushindani unakuwa na fair play inatawala. Hivi karibuni napo tutatangaza official broadcaster kwa ajili ya NBC Championship League. Haya yote ni kuonyesha kwamba TFF chini ya Rais Wallace Karia tupo kwa ajili ya kuregulate na kuendesha mpira wa miguu na tumejikita kwenye weledi. Kwa hiyo wale wote ambao wanashirikiana na sisi ni lazima wazingatie hilo kwamba tunaendesha mpira wa miguu kwa ajili ya taratibu, tunazo kanuni, tunazo katiba. Kwa hiyo wana wajibu wa kuheshimu hivyo ili kuhakikisha kwamba wawekezaji wanaendelea kujitokeza kwenye mpira wa miguu.
Basi mimi nimalizie kwa kuwashukuru sana NBC, lakini waandishi wa habari ambao tumekuwa tukifanya kazi bega kwa bega katika kutangaza na kuendeleza mpira wa miguu. Asante sana.
Asante. Zungusha taratibu, alafu tutakwenda kuona logo yetu mpya ya Championship ambayo NBC. Yes, 3, yes, 2, 1. Makofi tafadhali. Asante sana. Tukio hili la moja kwa moja kabisa kutoka makao makuu ya NBC, tukiwa tunazindua logo yetu nzuri kabisa Championship League ambayo ilikuwa inajulikana kama daraja la kwanza. Asante, asante sana. Mambo ya teknolojia na mitambo haya. Hiyo ndio logo yetu rasmi. Asante sana kwa ajili ya uzinduzi huu, na wengine wakitizama wanajaribu kuweka mkanganyiko na ile iliyopita. Hapo baadaye tutakuwa na changamoto ya maswali kuona ni kipi cha tofauti kutoka logo hii hapa na ile nyingine ya Premier League na hii hapa ya Championship. Kwa hiyo baada ya kufanya haya hapa, naomba matukio ya picha sasa, waandishi wa habari tupate picha na kuona jinsi ambavyo logo yetu imekaa. Wakati huo nimuombe David Raymond sogea upande wa huku wa stage hii hapa. Asante. Tusogee mbele kidogo. Asante. Tupate picha. Tunaweza tukapata pia, mniambie waandishi wa habari kama mnapata picha nzuri. Na watu wengine wachache mnaruhusiwa kuongezeka pia kupata picha. Hii hapa. Matukio haya si mengi sana. Si Premier League. Na hii hapa inaitwa NBC Championship League. Kwa hiyo tofauti ya kwanza nimeisha wapeni huko na wapa ujanja. Na ile ya pili ni wapi au niwache? Niwache. Asante sana. Nimeambiwa kwamba niwaache, mtapambana nayo mitandaoni. To be a challenge. Wakati huo nimeambiwa pia nitoe shukrani kwa ajili ya ushiriki wa kila mmoja aliyepo mahali hapa na wenyeji wetu corporate branch. Elibariki Masuke Ogwa akiwa mwenyeji wetu upande wa NBC na Mheshimiwa Boniface Wambura kutoka TFF ambaye ni mkurugenzi wa sheria, habari na masoko. Asante sana. Tumemaliza na ndio tunafika mwisho kabisa. Nimeambiwa tupate maswali mawili au matatu kutoka idara masoko. Nimepewa maelekezo. Maswali, naomba nichukue maswali matatu. Asante. Swali la kwanza, naomba kipaza sauti changu kingine hicho mnisaidie kitembee kwa ajili ya wauliza maswali. Yes. Tuna swali waandishi wa habari? Asante. Tuna swali kutoka Mbapewe pale mheshimiwa.
Mkataba huu ni extension ya NBC Premier League, lakini umebeba vile vile NBC Championship League na umebeba NBC Youth League. Kwa hiyo kama tulivyo wakati tunasaini tulivyosema, uwekezaji huu ni wa bilioni 32. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi waendeshaji tupo ndani tunafanya computation kuona kwamba NBC Championship League watapata share gani na NBC Youth League watapata share gani, na of course kwenye NBC Premier League nayo share itaongezeka ingawa wao tayari wanajua. Kwa hiyo tumelipokea hilo swali, tunachakata, tukimaliza tutatoa taarifa, which means taarifa ya kwanza itakwenda kwenye clubs zenyewe za NBC Championship League pamoja na klabu za Premier League kwa maana ya NBC Youth League, kwa sababu wanaokwenda kucheza NBC Youth League ni timu za under 20 za Premier League. Kwa hiyo kwa sasa naomba niishie hapo. Tumesema mkataba unakwenda mpaka 2028. Kwa maana ya Premier League tumefanya extension ya miaka 5 mbele. Kwa hiyo inachukua yote. Kwa hiyo NBC Championship League nayo itakuwa ni miaka 5 na NBC Youth League itakuwa ni miaka hiyo 5.